Tumeitana hapa kwa makusudi. Sisi kama wakuu wa mikoa tulikuwa kwenye kitu kama mafunzo au retreat na makatibu tawala wa mikoa kwa siku 6. Mafunzo yale yalifunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, wote nafikiri tulipata kuona kwenye vyombo vya habari, na yalihitimishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na baadhi ya maelekezo nyinyi mliyasikia. Sasa tuliona hapa kwenye ngazi ya mkoa ni vyema, na ndio maelekezo yale tuliyoyapata sio kwa ajili yetu sisi kama wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, yalikuwa kwa ajili ya mikoa yetu. Kwa hiyo tukasema wakati bado hatujapitiwa, basi tuwashirikishe na wenzetu, kwa sababu sisi kama mkoa hii ni timu moja. Yaani mkoa maana yake ni wilaya zote hizi, mkoa maana yake ni halmashauri zote hizi, mkoa maana yake ni sisi sote. Na tunachokitegemea sisi ni kwamba tukitoka hapa, si kwamba inaishia ni mkuu wa wilaya na mkurugenzi na wakuu wa idara. Mnaenda kushuka kule, kuna maafisa tarafa, kuna watendaji wa kata, kuna watendaji wa vijiji, kuna madiwani, kuna viongozi wenye viti wa vijiji, halmashauri za vijiji, tunakwenda mpaka kwenye vitongoji na mitaa, kwa sababu huko ndio kwenye shughuli ziliko. La kwanza kubwa ni usimamizi na utekelezaji wa miradi, na maelekezo ni kwamba miradi yote iliyoko mkoani inatuhusu mkoa na wilaya, iwe ni miradi ya TANESCO, iwe ni miradi ya TANROADS, iwe ya REA au ya nani, kwa sababu kuna utaratibu sasa. Inaonekana taarifa zetu za mikoa hazihusishi miradi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, isifike mahali tunakuambia mradi wa REA umefikia wapi, unasema ngoja tumtafute mtu wa REA atatuambia. Haiwezekani. Kuna mradi wa maji unasema unajua huu fedha yake inatoka wizarani. Hapana. Mradi ule uko Ngorongoro, uko Monduli. Haiwezekani mradi huu ukawa unasimamiwa wizarani, kwa sababu haiwezekani mtu wa wizarani pale ikitokea wizi wa mabomba tukawa tunapiga simu wizarani kwamba hapa mabomba ni vipi, mtu wa wizarani atuelezee mabomba yalivyopotea. Haiwezekani nyaya za umeme zipotee sijui Longido wapi, tukawa tunauliza mtu wa REA makao makuu, TANESCO makao makuu. Kwa viongozi na watendaji, hilo tuna wajibu nalo. Lakini la pili, miradi ambayo ni kwenye bajeti zetu za wilaya na halmashauri. Na hapa kabla hatujatoka, afisa mipango wetu wa mkoa ataelezea kwa kifupi, na kila wilaya tutamkabidhi mkuu wa wilaya na mkurugenzi kablasha ambalo linataja miradi viporo na miradi ya mwaka huu wa fedha na fedha ambayo ililetwa. Na mnakumbuka wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tuliambiwa kuna miradi ambayo fedha zake bado tunazo, kuna miradi, kuna watu wanasema fedha zimeisha. Lakini nafikiri lugha mlielewa iliyoelezwa. Miradi ile kwa tarehe zilizotajwa lazima ikamilike kwa sababu fedha zake zililetwa zikafika. Uliletewa milioni 100 ya kujenga madarasa pale Longido. Umejenga madarasa, umepiga mabati, hujamaliza, hujaweka tiles, hujapiga rangi, hujafanya chochote. Unasema fedha zimeisha. Sasa hapo lugha yake ni nini? Yaani unamsubiri nani aje kuongeza fedha? Na hili jambo lilikuwa wazi kabisa kwamba miradi hii, kuna miradi ambayo inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi wa 9, kuna Tarehe 30 ya mwezi wa 9, kuna miradi inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi wa 10, na kuna miradi inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi Disemba. Yote tumeweka kwenye majedwali kwa kila halmashauri na wilaya. Sasa ndio maana nafikiri watu wanaweza kuwa wamejiuliza, hivi imekuwaje tumeitwa wote? Tumeitwa wote ili tuwe na uelewa wa aina hii. Tukitoka hapa isiwe hadithi ya kuhadisia, mtu anahadithia alafu anaongeza maneno au anapunguza maneno. Asitokee mtu akasema mimi sikusikia, au mtu akawa mtaalamu wa kusema hakumaanisha hivi. Hapana, hapa kila mtu usikie mwenyewe na uelewe. Mimi nasema wewe fanya mbwembwe zako, lakini ujue miradi tarehe 31 iwe. Sisi tarehe 31 ya mwezi Septemba tunakuja, kama ni mradi X wa zahanati, tunakuja kukagua zahanati kwa quality inayotakiwa, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, fedha hizi analeta zinakuwa pale. Kuna watu makini, na mimi naomba niwapongeze. Kuna maeneo kuna umakini mkubwa sana, wala hilo hatuwezi kupinga. Nilienda Arusha DC, Meru DC na Shora, nikakuta mwenyekiti pale, mwanamama mmoja smart na kamati yake, wamejaa kina mama pale, wamefanya nini? Imejengwa shule ambayo ningetamani hata ningewatoa hapa nikawapakia kwenye basi nikaenda kuwaonyesha. Sasa hivi waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tunataka kufikia Jumatatu mtuletee timu za uratibu wa miradi za kila kata. ODC iwepo pale, itengenezwe timu ya watu mnaoamini kwenye kata, watakuwa na kesha kuratibu na kusimamia miradi iliyoko kwenye kata, na watu hawa wapewe sapoti na wawezeshwe. Hakuna namna mtaweza kukamilisha hii miradi kwa kuratibu kutoka halmashauri na ofisi za wakuu wa wilaya. Lazima kila kata tujenge timu ambao mradi unaanza wanapewa powers, na kule halmashauri mgatue hayo madaraka mpeleke kwenye kata. Sasa hapa mimi ninachosisitiza, tujenge timu jamani. Tusijenge vitimtimu. Tujenge timu kwenye halmashauri. Ukija pale mkurugenzi hayupo, yupo, afisa manunuzi hayupo, yupo. Ukimuuliza afisa elimu kinaendelea nini kwenye majengo ya SEQUIP, anakuambia kila kitu. Hata ukimpigia mkurugenzi anakupa hadithi hiyo hiyo. Na sasa watu wetu wa IT wanatengeneza mfumo ambao tutakuwa tunapata weekly reports kutoka ofisi za MADC na za wakurugenzi. Inapofika tarehe 3 ya kila mwezi tunakuwa tumepata monthly report ya mwezi uliopita, ripoti ya fedha na ripoti ya utendaji wa miradi. Kwa hiyo sisi tunachotegemea pale, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, taarifa unayotuletea sisi huku mkoani kila Jumatatu saa 4 ni taarifa ambayo timu zako za kila kata, taarifa za kila kata ndio umeziunganisha.